Habari ndugu wafugaji na wakulima, ni siku nyingine tena tumewaletea bidhaa nyingine tena tutorial. Hii hapa ni planter, rice planter ambayo ya kupanda miche ya mpunga. Lakini kama ni mara kwanza kuona channel yetu ya ECO-AFRICANA, basi usahau kusubscribe channel yetu ili wa kwanza kupata vipindi vyetu vya kila siku. Sasa twende tukafungue mashine yetu hii hapa. Kwa hiyo hivi ndio inavyokuwepo ndani. Ukinunua mashine hii utapewa huu mshikio utakuwepo ndani, utapewa hizi bati zote zitaenda kuelekeza namna ya kuzifunga. Kunakuwa na hii hapa inakuwa separate kabisa. Na mwisho mashine yenyewe. Ewa, mashine namna hii. Kwa hiyo inakuja na vitu baadhi pamoja na manyubuku. Utapewa manyubuku kwa ajili ya kutumia hii mashine yako ya planter mashine. Kwa hiyo twende tukafunge mashine yetu. Kama ni mara kwanza kuona channel yetu ya ECO-AFRICANA TV, basi subscribe channel yetu ili uendelee kupata vipindi mbalimbali. Twende tukaifunge mashine. Sasa kitu cha kwanza, ukinunua mashine itakuwa hivi. Sawa bosi wangu, itakuwa hivi. Kwa cha kwanza kabisa utachukua huu mshikio huu ambao ndio gia, utafunga namna hii, utaweka hapa, si ndio? Utaweka hapa. Hakikisha huu mkono uendane na hii nini, hii chain hii. Kwa hiyo chain yako utaipachika hapa, kisha ukipachika una adjust. Una adjust uangalie size ambayo itakuwa ina nani. Sogea kidogo aone. Una adjust. Kwa hiyo ukiadjust unahakikisha umeadjust vizuri, kama hapa. Hapa kidogo imeadjust vizuri. Unachukua nati moja wapo, nati hizi hapa. Unachukua nati moja hapa, hii hapa. Unafunga kwa upande wa huku, njoo uone kwa upande wa huku. Huku. Kwa huku nyuma huku kuna sehemu ya kufunga nati hapa. Kwa hiyo sehemu ya kufunga nati hapo utafunga nati moja. Utafunga nati moja hapa. Aidha hii au hii. Nategemeana. Kwa hiyo utafunga nati yako namna hiyo. Kwa hiyo utakaza vizuri kabisa. Kitu cha pili ni hii hapa, namna ya kuiunganisha. Hii unaiweka kwa namna hapa. Unaipachika hapa. Kwanza unafungua hizi. Unafungua hii moja hapo hii. Unaitoa hii nati. Hii nati. Hapa ndio unatakiwa uwe makini kidogo. Utaitoa hii nati. Ukitoa hii nati utapachika hapa katikati hapa. Hapa. Inatakiwa izame kabisa hapa. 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 Sawa? Hapa. Umeona? Kwa hiyo kitu nisijitaka nikuonyeshe. Umeona hii? Hii inatakiwa ikae hapa juu, igoti hapa. Ikigoti hapa, hii ndio unakuja unaiweka hivi. Unapenyeza hapa. Inakaa namna hii. Inakaa namna hii. Ambapo sasa kuna chuma hiki hapa, nacho utakipitisha hapa katikati hapa. Utakipitisha hapa. Kwa hiyo kichuma kitapita katikati ya hii hapa. Alafu huku itagoti hapa. Kama mnavyoona hapa. Hapa imegoti. Kwa hapa utakazia na hii nati yako hii. Utakaza hapa. Kwa ukikaza huku na hii unafunga ikaze sehemu moja. Kwa sababu hii ndio stand ya kuweka nini? Kuweka vile vitu vya kwenye nanilia. Kuweka miche ya mpunga yenyewe. Kwa hiyo utahakikisha hapa pamekaza vizuri kabisa. Naona ya kwangu hii inachelewa chelewa hapa, ngoja nikaze haraka haraka. Kwa hiyo nafunga namna hii nati yangu. Kwa hiyo hizi nati zote mbili zinakuwa zimekaza kwa hivi sasa hapa. Kwa hapa inakuwa tayari. Kitu kingine naenda kufunga nati hii hapa. Hii. Kuna hii hapa. Ngoja nigeuze kwa upande wa hivi uione vizuri. Kuna moja hii huku, kuna moja hii hapa. Ili kwa ajili ya gani? Kwa ajili hii ikae vizuri, isitingishike. Kwa hiyo unaenda kuchukua nati nyingine mbili ambazo ni kubwa. Na nati kubwa hizi hapa mbili hizi. Kwa hiyo moja utaifunga hapa, utaifunga hapa. Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe hapa. Hizi ndo nati za muhimu za kufunga kwenye hii mashine. Umeona? Kwa hiyo nati ya kwanza utaifunga upande huu, Hii kwa sababu huu ndio muhimili wa planter yake. Nyingine utaifunga upande huu. Unaona? Kwa utahakikisha imekaa vizuri. Imefunga. Kwa hiyo ukiwa na mashine ya nani ya kufungia nati unafunga vizuri kabisa. Lakini hapa inakuwa tayari imeshakaa vizuri. Lakini ukumbuke hapa katikati hii inatoka kwenye hii hapa. Ngoja nikuonyeshe. Umeona hii? Hii haijafungwa. Kwa hiyo kuna kidude hiki hapa kinatakiwa kikae hapa kwa chini, kiguse hapa. Alafu hii unaingiza hapa katikati hapa. Hapa. Alafu sasa ukiingiza katikati na hiyo nayo unachomoa. Kuna tundu hapa, ngoja kwa mbele hapa nikuonyeshe. Kama hapo umeshaona kuna tundu hapa mbele. Hili hapa, hili. Hili tundu. Kwa hiyo unapachika hapo. Kisha unachukua nati yetu unafunga. Kwa hiyo chukua nati unafunga. Unaona? Kwa hiyo unafunga namna hiyo. Lakini hapa inagoma kufunga kutokana na hapa tulikaza sana. Kwa tulegeze hapa ili hii hapa iweze kufunga. Kwa hiyo itakaa namna hii. Kwa hiyo hapa kidogo imetulia. Kwa hiyo kama hapa nikiweka maeneo ya hapa naweza nikazungusha namna hii kama mnavyoona. Lakini hapa hii huko imelegea kidogo hii, kwa sababu sina nati ya kukazia hapa. Kwa hiyo kwa kwanza hapa tayari chana nisema hapa imetoka mnyororo. Ngoja turudishie hapa. Huu mnyororo unatoka kutokana na nini? Kule juu hatujakaza vizuri. Hatujakaza vizuri. Kwa hiyo tukikaza vizuri kwa kule upande wa kule juu, huko mnyororo unaweza ukawa usitoke kabisa. Ehe. Kwa hiyo hapa iko vizuri. Changamoto ni hapa hatujakaza. Hatujakaza hii. Kwa hiyo hii nati hapa inatakiwa ikaze. Ngoja nikatafute kitu cha kukazia kwanza. Tuje tukaze hapa hii nati. Stop. Sasa tulikuwa tumeenda kutafuta nati ya kufungia hapa. Hii hapa. Kwa hapa ngoja tufunge sasa. Njoo uone hizi nati. Hizi nati ni muhimu mtu kuzijua. Kwa sababu hapa nakaza sasa ili hiyo mshikio wangu. Kwa hiyo hapa navuta kwanza. Navuta hii ndio nikaze sasa. Ili isinipe tabu kwenye kuzungusha. Ehe. Kwa hiyo hapa kidogo hapa haiwezi kutoka sasa. Okay. Kwa hiyo na ile ambayo ilitushinda pale, hii huku nati hii huku, kwa hiyo nao nitaifunga namna hii. Nitaifunga hapa vizuri kabisa. Wala sitatumia nguvu sana. Okay. Nafunga afu nati haitaki kutoka bwana. Kwa hiyo hapa tayari inakuwa fresh. Kwa hiyo hata nikizungusha, okay, nikizungusha inakuwa namna hiyo. Kwa hiyo haiwezi. Kwa hiyo hii hapa inaweza ikapanda square mita 500 kwa lisali moja. Kwa hiyo kwa speed hii mtu anaweza kapanda kwa haraka haraka bila shida yoyote. Kwa hiyo hii ndio stage ya kwanza kabisa ya kufunga. Kwa hiyo lazima ufunge huu mshikio wako, ufunge hii hapa, hiyo imekaza kabisa. Kwa hiyo kinachofuata ni kufunga hizi nanilia. Ngoja nigeuze vizuri hivi ili ninavyofunga hizi dish hizi nani uzione. Ya kwanza utaipachika, utaiweka hapa. Utaiweka hapa. Sawa? Kwa hiyo itakaa hivi. Umeona? Kwa hiyo nitachukua nati hizi hapa nitafunga. Kwa hiyo ngoja niegeshe hapa nikuonyeshe. Ya kwanza utaweka hapo, ya pili utaiweka hapa. Kwa hiyo hii mikunjo kunjo hii itakaa kwa pembeni. Na hii mikunjo itakaa kwa pembeni.
Alafu itakaa hapa. Hapo nimeiegesha tu, sijaifunga bado. Kwa hiyo hii nayo utakuja utaifunga kwa humu, kwa hapa. Kwa nini sasa miche yako unavyoilaza inalazia kwa huku? Kwa sababu huku ndio inakaa mizizi, huku inakaa yale mancha ya nini ya miche ya mpunga. Kwa na hii itakaa hivyo hivyo upande wa hapa. Kwa hiyo hivi ndio muonekano ambao utakuwa umefunga planta yako. Sasa twende tukafunge sasa moja, kitu kimoja kimoja. Tuanze kimoja kimoja. Kwa kitu cha kwanza utachukua nati zako, utazimwaga hapa chini. Sawa? Kwa hiyo utaanza moja baada ya nyingine. Sawa? Kwa hiyo kitu cha kwanza mimi nitaanzia hapa. Hii hapa. Nitatafuta hili tundu. Sawa, mabosi zangu. Hili tundu nitaweka hapa. Sawa? Nikiweka hapa nitafunga kwa upande wa pili huku nati yangu huku. Okay? Hiyo nati yangu ya kwanza. Nati ya pili nitaifungia hapa. Hapa. Nati ya pili nitaifungia sio hapa. Kuna sehemu ya kufunga hapa. Okay. Nimekosea kidogo. Unafungia kwa hapa. Kwa hapa. Hapa. Okay. Tundu lake ni hili hapa. Ni hili hapa. Na tundu la pili ni hili hapa. Okay. Kwa hiyo hapo utakuwa tayari ushafunga ya kwanza hiyo. Na huku pia tundu lake la kwanza ni hili hapa. Hili hapa. Utadumbukiza hapa. Kwa hiyo kufunga planta sio ngumu sana. Na ninawashauri sana ukiwa unanunua planta, nunua planta yenye mbao chini. Alafu nunua kitu chenye ubora. Sawa bosi zangu? Nunua kitu chenye ubora, kizuri na chenye ubora. Kwa hiyo utafunga planta yako namna hiyo. Kwa shimo la hapa kidogo linasumbua sumbua. Okay. Kuchapishapata. Tujaribu na huku. Okay. Namna hii. Kwa huku nyuma utafunga tu nati zake hizo utazikaza. Lakini mwisho kabisa unakuja unaweka na hii hapa. Sasa hii ndio unakuja unabania kwenye hizi tundu ndefu hizi. Kwa hiyo ukitaka ubane sana utabana, ukitaka utanue sana utatanua kutokana na miche yako mirefu kiasi gani. Kwa hiyo sisi kama tuna kwa miche yetu tunatanua sana kwa sababu miche mingi ya kibongo bongo huwa inakuwa ni mirefu. Kama ni mifupi basi uta adjust itakuwa huku. Kama ni miche ni mirefu basi utapanua mpaka huko mwishoni. Hapo mmeelewa bosi zangu? Ehe, kwa hiyo ngoja nifunge nati huko. Nati inanipotea. Kwa hiyo kutoka mstari hadi mstari inakuwa ina sentimita 21 hadi 25. Kutoka mstari mmoja hadi mstari mmoja. 21 hadi 25 upana wake. Kwa hiyo huo ndio urefu ambao upo kwenye kati ya ona hapa imekaza. Kwa hiyo huko siwezi kupata balance. Unapofunga hakikisha balance ipo vizuri, balance yake, balance ya huku chini na huku juu ipo vizuri, ndipo utapata namna ya kudumbukiza hii nini nati. Kama hapa sija balance vizuri, kwa hiyo inakuwa inasumbua, lakini tajitahidi hapa nati ingie. Okay. Hapa nati ishaingia tayari. Okay. Kwa hiyo namna hiyo. Okay? Itakaa namna hiyo. Hapo nimeadjust, nimeweka kidogo. Kwa hiyo na hii tutachukua, tutafunga nati nyingine ipo huko chini. Kwa hiyo kufunga hii jamani, msiogope. Sisi kama ECO-AFRICANA tumejipanga, tumejizatiti kuwasaidia wakulima. Hatuwezi kukuuzia kifaa alafu hatuja kufundisha. Tunakuuzia kifaa lakini tunakuwa tunakupa maelekezo namna ya kukitumia. Kama huja subscribe channel yetu, basi endelea ku subscribe channel yetu ya ECO-AFRICANA TV, utajifunza vitu vingi sana. Au kama kuna kitu unataka ujifunze na ulinunua kwetu, au unataka ujifunze zaidi, au unataka video yake, basi wewe endelea kufuatilia channel yetu, utakufundisha zaidi. Ngoja nifunge hapa. Okay. Kwa hiyo hapa baadhi ya nati nimeshazikaza, lakini nyingine sijazikaza. Kwa hiyo huu ndio muonekano wetu halisia wa planter kama mnavyoona hivi. Kwa hiyo hapa mfano sasa tuweke ipo shambani sasa. Ipo shambani inafanya kazi. Kwa hiyo itakuwa inafanya kazi namna hii. Kwa hiyo ni planter nzuri, inakuwa inateleza tu kwenye maji. Lakini kitu kama nilichokuwa naongea mwanzoni, kutoka hapa mpaka hapa ina sentimita 21 hadi sentimita 20, lakini unaweza kupanda square mita 500 kwa siku. Square mita 500 kwa siku. Lakini uzuri wa hii mbao ya chini hapa ina kwamba inasaidia wewe kwenye tope iteleze. Kwa hiyo karibu sana ECO-AFRICANA ujipatie mashine nzuri kwa gharama nafuu zaidi. Kama mpenda video yetu basi subscribe na channel yetu, share video hii na watu wengine wajifunze zaidi. Kama hujaelewa tucheke kwenye comment au tupige simu zetu 0687990118 kwa maelezo zaidi, au kama unahitaji mashine hii inapatikana kwetu kwa shilingi 650,000 tu. Wateja mikoani tunatoa mizigo mikoa yote ya Tanzania. Karibuni sana kwa vipindi.